إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, Hasa tukiwa ndani ya ibada ya sala ya Ijumaa. Lakini pia nichukue upande wa pili kukuhusieni pia kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Leo tutajifunza subira, na ninamuomba Allah wasaya huu nafae mimi kwanza niwe na subira. Subira ya mwanzo kutoa khutba hii ya Aljumaa. Ilikuwa niende pahala kutoa khutba leo, lakini siha si njema, ilinishinda. Lakini Sheikh Adam kaniombea dua, kaniambia nije, Mungu atanisaidia. Lakini nikisimama sielewi elewi, lakini insha Allah, kwa sababu ibada ni ibada, na hii mimbar ni sehemu nzito, ni makama ya Mtume Muhammad. Inshallah na imani nitakamilisha khutba hii, na ndio maana niliposoma aya kuna mududi niliacha na kuna herufi nilitaka kuisahau, kwa sababu katikati ya aya nilihisi kama nitaka kudondoka vile, lakini Mungu akasaidia. Leo tujifunze subira Waislamu. Mukaddima alioanza sasa hivi, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume Muhammad ni mtume ambaye zile nguvu za Nabii Musa kapewa. Nabii Musa hakuwa dhaifu, na dhuafa, wanyonge wasokuwa stronga na kakamavu, si sifa ya Kiislamu wala si sifa ya muumini. Muislamu atakiwa awe aqwiya, na ingekuwa si Uislamu nami ingelala leo nyumbani, lakini nimekumbuka ukakamavu wa sahabati Rasulillah. Mtu anabebwa ili aende msikitini kuishuhudia jamaa. Sasa siku ya Ijumaa kama hii, kwa nini nilale nyumbani? Wakati Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu au anhuma wa an sahabati rasulillahi ajma'in, aliulizwa vipi juu ya yule mtu ambaye hasali Ijumaa wala jamaa, lakini anasali infiradia, sala peke yake peke yake, lakini hasali Ijumaa wala jamaa panapoadhiniwa msikitini. Huyu fatwa yake vipi? Asema huwa finnar, anakwenda motoni. Sala ya jamaa, kumbukeni, ni sala ya uongofu na ni sala ya nabii wenu. Mkiiacha sala ya jamaa na Ijumaa, kumbukeni mmeiacha sunna ya nabii wenu, sunna ya uongofu. Japo kuna kijiji, kuna kitongoji mtaani hawasali Ijumaa wala jamaa, watambue shetani amewatawala. Sasa almu'minu alqawiy, muumini alokuwa mkakamavu, asokuwa softi na kujidekeza dekeza, khairun kisha wahabu ila Allah min almu'min adhaif, ni bora na anapendeza katika wajhi wa Mwenyezi Mungu kuliko muumini mnyonge na dhaifu. Nabii Musa alikuwa na nguvu, wallahi ana uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, na hii ni nasi ya Qur'an. Ya abati staajir, baba mpe kazi, mpe ajira. Mabinti wa Sayyidina Shuaib. Itakuwa ni bora kumpa kazi mtu ambaye alqawiyu alamin, ana nguvu. Hata majini Waislamu, hakuna majini wanyonge wanyonge, pia ni aqwiya.
Ana atika bihi qabla an takuma min maqamika wa inni alayhi le alqawiy alamin. Ifritun min aljin, anambia Nabii Suleimani, walaha arshun adhim, mwanamke ana kiti kikubwa cha enzi cha arsh, kwa nguvu nilizokuwa nazo mimi nitakibeba, nitakileta. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa na nguvu, na nguvu zake pahala pengine kasifiwa, alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, dharba wahida, kofi moja, kibao kimoja. You can imagine kibao kimoja, japokuwa wengine wasema haikuwa kibao, ilikuwa ngumi, lakini ngumi hii akampiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja kaua hapo hapo. Ina maana ngumi moja ya Nabii Musa ilikuwa na uzito sawa na ngumi za watu 10. Haikuwa mchezo. Nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad, hakuwa legevu abadan aslan. Mtume alikuwa na nguvu bwana. Naam, alikuwa na nguvu. Katika vita vya Khaibar, wale sahaba walikuwa wanashindwa hata kulivunja jiwe, kila anayepiga mikono inatoka sugu. Mtume akatangaza sema, ana nazilun, mimi ndo wake, hemnipe jembe hilo. Akapiga kidogo tu likapasuka pasuka vipande jiwe. Akasema basi tushaifungua Kisra sisi, tushaifungua Shamu, hiyo iko chini ya Waislamu. Alikuwa na nguvu. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun. Haimaanishi ukiwa na nguvu sasa uwe mbabe, pia ule upole wa Nabii Harun alipewa, zile huruma za Nabii Allah Harun alipewa. Nabii Harun alikuwa mpole, alikuwa mcheshi, alikuwa na huruma Nabii Harun, kwa sababu yalitokea mambo ya kifatwa, Nabii Musa akawa mkali, akamkemea Sayyidina Harun, akampiga kabali hapa. Wengine anasema alimvuta zile ndevu, kwa sababu mtume alivyokwenda mbingu ya sita, mbingu ya tano, alimkuta mtu mmoja amekusanyikiwa na watu wote, anawafanyia hikayati, anawapa simulizi, na huyo mtu ana ndevu nyingi mpaka zimefika kwenye kitovu chake, nusu ya ndevu zake nyeupe na nusu yake nyeusi. Akauliza, huyu ni nani? Ambia, huyu ni mtu anayependwa na watu wake, ni Haruna ibn Imran, ndugu yake Nabii Allah Musa. Huyu alikuwa anapendwa sana kwa sababu ya ucheshi, alikuwa karibu na watu, upole. Hata siku anakufa watu walimtuhumu Nabii Musa, akamwambia, wewe umemuua Haruna kwa sababu sisi tunampenda kuliko wewe, nawezaje kumuua ndugu yangu? Sasa Nabii Musa alimkunja kwa sababu ya usirias ya dini, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Hawa Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, wanapotea, wanaabudia masanamu, huje kuniambia au uko pamoja nao fikra yako? Asema ya ibna la ta'khudh bilihyati wala birasi, usinifanyie hivyo, nilikuwa naogopa kuja kukufuata ngewagawa hawa, na mimi sitaki kuwagawa. Yani kuonesha ule upole wake. Mtume pia akapewa. Mtume alikuwa ni mpole. Wa azmata Suleimana, na ile azama, utajiri wa Nabii Suleimani kapewa. Lakini azama ya mtume si pesa, maana zingekuwa pesa mpaka leo tungegaiwa. Azama ya bwana mtume haikuwa pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban. Unasemaje milima ya Maka iwe dhahabu? Tuseme Allah, Allahumma hawilha ila dhahabin, upate kurelax kutumia. Hajakubali. Angekubali angemshinda Nabii Suleiman. Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, ila ninachojua mie nyuma yake kulikuwa kuna kijimlima kimoja cha dhahabu. Lakini huyu anaambiwa milima yote tuifanye dhahabu. Angekubali angemshinda. Akasema uridu an nakuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah.
Nataka niwe mtume ambaye leo nile nimshukuru Allah, kesho njaa nimkumbuke Allah. Kwa hiyo alikataa mwenyewe. Sehemu nyingine anasema khayyarani Allahu, Mwenyezi Mungu alinikhiarisha anakuna abidan wa nabiyan au anakuna malikan wa nabiyan. Aliniambia chagua, wataka uwe mtu wa kawaida alafu na cheo cha utume, au tukufanye mfalme na utume juu. Asema nikachagua nakuna abidan wa nabiya, nikaona niwe wa kawaida, sitaki makubwa. Allah, sitaki makubwa. Hii ni tawadhu ya hali ya juu. Wa iqdama Daud, hata ile power, ukomando, ujasiri, ushujaa wa Nabii Allah Daudi alipewa. Katika mitume wote Nabii Daudi alikuwa shujaa, na hao kina Jaluta wote aliwashinda yeye. Alikuwa mstari wa mbele katika vita. Na mtume naye alikuwa hakai tu na kuwatuma watu vitani, kana yatakaddamu aljaish, alikuwa yeye mstari wa mbele. Tena Sayyidina Ali anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, vita vikija kwa fujo wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujapatapo kuona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukisema Sayyidina Ali ni shujaa na kukubalia, Sayyidina Umar ni shujaa, lakini hakuna hata sahaba mmoja angeweza hata kucheza sparring mbele ya Mtume Muhammad. Mtume atammaliza, atammaliza. Alikuwa ndo sifa za Mtume. Akasema wabawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Mwisho wa sifa zote hizo wakasema na ile subira ya Nabii Allah Ayubu kapewa. Subira ya Nabii Ayubu Mtume kapewa. Na leo tujifunze subira Waislamu, japo tutaitaja na tarehe ya mzee Nabii Allah Ayubu. Mpaka leo katika jamii, mtu yoyote leo ili ausiwe subira, akipatwa na mitihani huambiwa kuwa na subira, basi hushabihishwa Nabii Allah na Nabii Allah Ayubu. Kuwa kama Ayubu bwana wewe, kuwa na subira kama Nabii Ayubu bwana wewe. Watu wanasema hivi. Na naye rafiki yangu mmoja, huyu rafiki yangu alikuwa zamani akifanya mazoezi na mimi, jicho lake moja limeharibika. Katika stories hapa na pale akanisimulia, ambia Sheikh, mimi sikuzaliwa na jicho bovu, na yeye ni Mkristo taban, isipokuwa niliugua niliumwa mimi mpaka kuumwa kwangu nikafa jicho. Asema jicho lake lilitoka mpaka hivi na likapasuka. Basi tokea siku hiyo nikabadilishwa jina nikaitwa Ayubu. Na ukifuatilia watu wengi wanaoitwa Ayubu kuna balaa ziliwapata. Basi wanaona jina lake huyu aitwe Ayube. Sasa kwa dhana hii watu wengi wanadhani labda Nabii Allah Ayube alizaliwa mgonjwa mgonjwa, mateso mateso, dhiki dhiki, history na kataa. Hakuzaliwa hivyo. Wanasema alikuwa kana sahiha aljismi. Sifa yake ya mwanzo alikuwa ni very handsome, alafu sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri. Mwanamke akiwa na mwili mzuri mpaka ukampenda, unajua mwenyewe, lakini unajua kwamba na mwanaume naye ana sifa ya uzuri. Sifa ya mwanaume mzuri ni kuwa na kifua kipana na mgongo mpana. Tokea zamani hizi ndio sifa ziliwekwa mbele sana na wanawake. Nabii Allah Yusuf alikuwa nazo sifa hizi. Hata Sayyida Zulaikha aliposema Yusuf ukhruj alaihinna, toka tukuone, alikusudia muqbilan wa mudbiran, tuone kifua chako, chesti ilivyo, tuone na mgongo. Alivyotoka wote wakamtizama mbele na nyuma, waqata'na aydiyakun, tena sio waqata'na, waqata'na kwa kile kifua chake, tikraran wa mikrara, wakawa wanajikata tu, hata hawasikii maumivu kuona kifua cha mwanaume kimepita.
Walillahi alhamdu, wanawake wanapenda, wanawake wanapenda. Kwa hiyo alikuwa sahiha aljismi, alikuwa mtu mwenye afya zake, alikuwa shujaa Nabii Allah Ayub. Sasa uwe mzuri baba, uwe na siha njema, huna kitu, maskini, faida yake nini? Pia hakuwa maskini, kana dhu mali, kana ghaniyan tajiran. Wanasema alikuwa mfanyabiashara mkubwa, businessman. Yani katika nchi alikuwa na jina kama alivyokuwa Salum Bakhresa leo. Kwa hiyo ilikuwa Ayubu alikuwa ni tajiri. Kama sasa hivi kila ukikaa dakika mbili unaona pickup imepita, maji uhai. Scania imepita, maji uhai. Ukipita huku mabango, maji uhai, Bakhresa, Bakhresa, Bakhresa. Basi siku hizo kila ukiona ngamia wekundu wenye nundu wa Arabu wanapenda, wameongozana, wana afya. Ukiuliza wale ngamia wa nani? Wale ngamia wa Nabii Allah Ayub. Ukipita ukaona mashamba ya ngano, mizabibu, mitende, ukiuliza hii mali ya nani? Ambia ya Ayub. Ukiona makusuru, majumba yameongozana makubwa, watu wamepangisha, kama kule bichi bichi kule sehemu za fahari, hot cake. Ukiuliza majumba ya nani? Ambia ya Nabii Allah Ayub. Yani hii inaonesha Muislamu kupata mali si dhambi. Yani Mungu akikupa hiyo fursa ipokee. Maana kuna watu wengine kwa sababu hajazipata tu mali, tena hutangaza mali ni balaa. Ni balaa vipi bwana? Wewe ufikiri bila mali msikiti mngekaa hapa sasa hivi mnajikinga na jua na mvua, mali hizi. Na ukipata fursa, ukipata zile sehemu za ofa kumwomba Mungu kwamba wakati huu dua inakubalika, basi pia omba mali Muislamu. So mali pia inakuhifadhi. Mali itabakia kuwa very important. Alikuwa kana dhu mali. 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 Kathira al-asdiqa. Alafu alikuwa mtu wa watu. Watu wote wanamjua, watu muhimu. Na wanamtekelezea anayoyataka. Sio kama mimi na wewe, sio shekhe, sijui ni hasadi, mimi watu wa magereza wanajua, najuana na watu wakubwa lakini sisaidiwi. Sasa kujuana nao maana yake ni nini? Lakini yeye akienda hospitali hapangi foleni, madaktari wakubwa wanamjua. Kathira al-asdiqa alwafa, wale marafiki wanaojua fadhila na ubora wa urafiki, sio yule rafiki ambaye fa idha jam'i mali kullu nnasi adani, ukiwa na mali kila mmoja anataka uwe rafiki yake. Haikuwa na maana hiyo. As-siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli anakuwa na wewe, yuko tayari adhurike nafsi yake, lakini wewe upate manufaa. Alikuwa na marafiki hao. Kathira al-aulad. Lakini kuna watu wana mali nyingi. Juzi alinitembelea mtu mmoja kutoka South Africa, ametumwa kwangu na mmoja wa matajiri duniani. Amekuja kunihadithia, mbia tajiri huyu bwana katika matajiri wa kidunia naye muhesabu, kanituma kwako shekhe, ana mtoto huyu na mtoto mwenyewe mgonjwa wa leo kesho, na tajiri mwenyewe keshazeeka, ana mtoto mmoja tu. Sifa ya utajiri, kathira laulad, na watoto. Sasa huyu mwenzetu Nabii Allahi Ayubu kana mutanaiman, alikuwa kila neema, kila upande hapumui, kapewa. Alikuwa na watoto 7 wa kike, 7 wa kiume. Kuna neema kama hii? Alafu watoto wake wazuri, wamehifadhi vitabu vya Mwenyezi Mungu. Hakukuwepo na mtoto aloshindikana, mtoto teja hata mmoja. Watoto wema hawa, Nabii Allahi Ayub. Lakini kwa sababu maisha ya dunia ni ibtilaya, fabtala Allahu fi malihi, na huyu alipatwa na hasad. Na inshallah siku nyingine nikija nitazungumzia hasad. Maanake hasad inaweza ikampata mwana wa chuoni, ikampata shekhe, ikampata yoyote, ikampata imamu, imempata mtume. Fabtala Allahu fi malihi, Mwenyezi Mungu akampa ibtilaya katika ile mali. Mali kana yafnaa shay'an ba'da shay, ikawa mali inaisha vibaya. Akiamka asubuhi, mashamba yote ya kuvunwa kesho yameungua na moto. Kuna watu wanafirisika. Nimezisoma haya hapa, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi. Mwenyezi Mungu ameonesha kufilisika, mtihani wake ni mkubwa kuliko kifo.
Kwa sababu wametanguliza kufilisika. Kwa sababu wale watu ambao wameonja neema tayari kuna maisha washajiwekea. Afadhali ukiwa maskini ukiendelea hivyo hivyo na umaskini hakuna mtihani. Ushajipigia mahesabu, nikiamka asubuhi nitadandia pale chama daladala, nitaondoka nyumbani. Nikifika nyumbani hakuna daladala, nitalala, siku ya pili nitakuja. Nimeshindwa, nitalala na mke wangu, msosi wetu wa siku moja tutakula, siku imepita. Lakini ukapata maisha fulani alafu yakaondoka, ushazoea hutembei kwa mguu na gari yako tena unaendeshwa. Ushazoea unawake watatu wanne, ushazoea unakula unachokitaka. Wallahi, kushuka maisha ya chini ni mtihani mkubwa kwako wewe. Kufilisika kuone hivi hivi. Siku naenda nchi ya Kigoma, nchi ya Kongo, tukapatia hii Kigoma, boda la Kigoma hili Kalemi, tuvuke na bahari. Nilimkuta mtu mmoja pale markazi ya Kigoma anaongea Kiingereza hatari, yani ile slang ya English sio ya Tanzania. Nikahoji huyu ni nani, lakini kila kama ataka kuja kutupiga simuelewelewi, yuko msikitini. You know me well, you know me well, bila sababu. Unanijua vizuri. Ambia vipi? Ambia msimuogope, ana mikwara tu lakini hawezi kukupigeni. Nikauliza kisa chake vipi huyu? Ambia huyu ni chizi fresh. Aliishi USA, Marekani. Alikuwa na maisha mazuri yote akamtoka. Alipokuja Tanzania na passport ikapotea. Kwa hiyo pakula hapajui, kwa hiyo amepata uchizi kwa sababu ya kufirisika. Mali zote zimempotea. Usiombe. Nabii Allah Ayub, Allah akampa mtihani, akafirisika mali yote, akawa sifrul yadaini. Alikuwa anaishi mjini, anapangisha. Nyumba zote zimeuzwa mjini. Mungu kaleta sababu za ufukara na mitihani. Anaishi kijijini na hela ya kodi hana. Na hela ya kodi hana. Sasa usione ni wewe peke yako. Mbona biashara zimeniharibikia? Yaani ndio maisha ya dunia yalivyo. Kisha baada ya mali kuisha, kilichofuatia farraqa asdiqa, marafiki wote wakamkimbia, na marafiki ndio walivyo. Fa idha kalla mal laisa man yusahibuni, nikiwa sina pesa sina mtu wa kunifuatafuata. Asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha, ukiwa katika neema ichunge, ichunge. Wadumi bishukrin ilahi, dumisha shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu mno. Na tafuta watu wa kula neema na wewe. Tafuta mke mzuri atakayeishi na wewe kipindi cha raha na kipindi cha huzuni. Awe siddiq, awe rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, asikukimbie kipindi cha mabalaa kama hiki. Farraqa asdika, marafiki wote kila mmoja akamkata, akimpigia simu anambloki, hawamtaki, hana kitu tena, hana murua, wanamkimbia. Hii dunia ina maajabu hii, ione hivi hivi. Kila mmoja atakwambia mimi ni mpenzi wako bwana. I say zile video zako zinanikosha, unateremka. Najua baada ya pale shekhe, kuna 20,000, hebu tufanye maarifa kidogo, ziishe uone. Angalia maneno, tulikuambia ushauriki, ulikuwa unavimba wewe. Sisi tulikuambia ungefanya hivi usingekuwa hivi. Na ukipata wanarudi tena upya. Yaani maisha ya dunia ndio yalivyo hivi. Fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Omba kila saa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma. Farraqa asdika, marafiki walivyomkimbia. Thumma madha, mali imeisha, marafiki wakamkimbia, akaanza kupata na mtihani wa kufiwa na watoto. Sikiliza vizuri, mata auladuhum ajma wahidan ba'da al-akhar, akaanza kufiwa na watoto mmoja baada ya mwingine. Angalia ufaji wake. Asubuhi kafa mtoto mmoja, mchana kazika mwingine, jioni watoto sita wamedondokewa na ukuta. Mtondogo ndani ya siku nne, mata auladuhum ajma, watoto 14 wote wakaondoka. Mtihani wa kuondokewa Muislamu. Nikupe nabii mmoja tu, Nabii Allah Yaqub. Alipotelewa na mtoto wake Yusuf, na haikuja wahai kwamba Yusufu kafa, ni ile ghaibu imekuwa refu, hana details zozote, yuko hai au kafa. Kwa huzuni ya mtoto mmoja Alilia hata biyadhat ainahu, mpaka kawa kipofu, kumlilia mtoto mmoja. Yani kalia kapofuka macho Sayyidina Yaqub. Na hajafa Yusufu, hapati tu taarifa sahihi yuko hai au kafa, kwa ajili ya mtoto mmoja. Leo niambie, Nabii Allah Ayubu ndani ya siku 3-4 watoto 14 wanaondoka. Ufikiri mtihani mdogo? Afu watoto wenyewe wema unawapenda, huu ni mtihani mzito. Maneno yake ni yale ya sunna. E bwana Ayubu pole, anasema hivi: lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Ni sunna Muislamu, ukipatwa na mitihani sema maneno hayo. E bwana pole, sema ni cha Mungu alicholeta na alichochukua pia ni chake, na kila kitu hakiondoki ila kina tarehe zake maalum. Lakini yeye yaseme kwa imani maneno haya. Kwa lugha ya leo ukisema ni cha Mungu bwana alichotupa na kachukua, anasikia yani hivi hivi hana hata huruma, anasema eti cha Mungu. Hasa ni cha nani ufikiri? Haya maneno uyaseme ndani ya nafsi yako. Akafiliwa na watoto wake wote 14. La mala la ahla la asdiqa, hakuna mali, hakuna watoto, hakuna marafiki. Hal ishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasiran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasiran ba'da mauti auladihi. Yaliishia hapo hapo? Hayakuishia hapo hapo, mtihani ulizidi. Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badani, hapo Mwenyezi Mungu akampa mtihani katika mwili wake, akapigwa na homa, akapigwa na maradhi, hata la yastati an yaqum, ule mwili unaoenda kutafuta akawa hawezi tena, maradhi akampiga kitandani, akaugua vibaya. Aliumwa na maradhi yanaitwa jodar. Jodar ni maradhi ya ngozi, ilikuwa akijikuna unatoka upele, akitingisha vidole vikiguswa na shuka yake kucha zinadondoka chini, nywele zinadondoka. Wanasema ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalbi. Binadamu ana harufu mbaya Waislamu. Thumma radadnahu asfala safilin, wanasema wataalamu, mzoga wa binadamu unanuka kuliko wa mnyama yoyote duniani, hasa pale maiti yake ikiachwa muda mrefu sana. Huyu hajasalimika chochote katika mwili mzima, ulimi tu na moyo apate kumtaja Mungu. Macho yalioza, jicho jingine limetoboka, kucha hana, akawa anatoa harufu nabii wa Mungu. Yani yupo Kariakoo kule, ye yuko Buguruni, unasikia harufu zake. Huyu ni mtume wa Allah huyu. Na Ibilisi anamwambia, wewe umedanganywa, ufikiri wewe mtume. Ushai kumwona mtume akaugua? Yani Ibilisi ni mbaya sana, hakuachi, hana huruma na wewe, lazima ahakikishe katika hali hiyo akutie motoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema hakika shetani ni adui yenu, fatakhidhuhu aduwa, mfanyeni adui. Adui kama huyo hana huruma, anakupelekaje mpaka kwenye uchafu wa uzinifu na liwati na pombe na riba? Unakubalije? Hana usalama na wewe, anamvunja moyo. Wewe umemwona Ibrahim kaumwa kama hivi, wewe wana mitihani ya kawaida, wewe umedanganywa, si mtume. Na kama ni mtume, basi tunakuambia inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun min as-samaa qad jafahu lima aljafa, Mungu kashakutupa, kufuru wewe, anamwambia. Hayo maneno anamwambia Nabii Allah Ayub akiwa anaomba dua, rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu nipe asabru wa tahammal, uvumilivu, nipe subira. Anaona wadudu wanapanda wanaanza kung'ata mdomo wake, anaona manyama ya mdomo yanadondoka, meno yanadondoka. Hapa akapiga kelele akalia Nabii Allah Ayub, ya Rabbi, na kuomba wadudu washamaliza kila pahala, wache wamalize, lakini naomba wasishambulie nyama zangu mbili, wasiushambulie ulimi wangu na moyo wangu, angalau nikutaje mpaka dakika yangu ya mwisho. Muislamu ukikosa ulimi, hili ni tatizo. Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume, atadri ashaqiyu alawwalina walakhirin, unamjua muovu wa mwanzo katika hii dunia mpaka wa mwisho? Asema naam.
Qatil naqata Saleh, si yule alioua ngamia wa Nabii Allah Saleh. Mtume ambia ajal, ndiyo, lakini mwingine yupo. Qatiluka, ni yule atakayekukuua wewe. Alikuwa anaitwa Abdullah bin Muljim, ni sahaba wa Mtume. Asema huyu atakuja kukuua wewe. Kisha Mtume akaondoka. Kisha bashiri. Siku moja anasimama Abdullah, anatoka msikitini. Saina Ali anasema hadha qatili, kifo changu hicho. Watu ambia la taktuluhu, sina wewe umalize. Ambia kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, utamuaje mtu na wewe hajakuua? Sharti mtu utampiga alokupiga. Mimi nasubiri kadari ya Mungu. Kweli alikuja kumua Saina Ali. Waislamu walikasirika na Abdullah bin Muljim, wakamkamata, wakamfunga kamba, wakasema adhabu tutakayompa Abdullahi tunamkata ulimi. Akasema wailakum, ole wenu sahaba wa Mtume, fanyeni chochote, ni uweni mnavyoweza, msije mkaugusa ulimi wangu na ujambazi wangu mpaka dakika ya mwisho nitaka nimtaje Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ulimi wa Ayubu unaliwa na wadudu, tajiri mkubwa huyu. Asema ya Rabbi, nakuomba wazuie wasiguse ulimi wangu. Hata dua hajamaliza, watu wa mji wamembadilikia. Asema unasun taghayyaru lana, watu wote mapenzi yetu kwao imekuwa chuki. Ndio mtu ukishiwa ukiwa na hali mbaya ndio ilivyo hivi. Watu wakasema mkitaka muambukizwe maradhi ya Ayubu mabaya, mwacheni akae hapa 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 Buguruni, lakini kama hamtaki mpelekeni Tabata dampo kule kule watu wanakotupia takataka, akaekewe mji wake kule. Huo ni mtihani wa kutengwa huu. Akabebwa Mtume wa Mungu akapelekwa jalalani. Unajua kuna baadhi ya watu kutokana na vituko vyake hata mkimtenga katika jamii wala hajali, lakini mtu timamu utengwe kwa maradhi, utengwe kwa dhiki ulizokuwa nazo, hili linashughulisha mno. Akatengwa Nabii Allah Ayub. Katika rafiki zake kadhaa wamebakia kama wawili, wanakuja kama mita 10 alafu wanafunga pua, yaani ndio wanakuja kumjulia hali. Kaifa halaka ya Ayub, unaendeleaje? Kaifa sihataka, mzima au kishakufa wewe? Alafu pale pale wanamsengenya, anasikia wanasema lam yabtalihi Allahu al-Ayyuba illa bidhanbin amila. Watoto waondoke hivi hivi, mali ziishe hivi hivi. Huyu Mungu hampi mtihani nabii huyu, kuna dhambi ameitenda. Hizi dhambi hizi, na watu wanakusema hayo, ana mambo yake, kachanganya habari huyu, huu mwaka wake. Unamkuta maskini analia, asema rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu unipe usubirifu ili nipate kuwa pamoja na wewe. Waislamu, subira, subira ni kitu muhimu sana. Mkewe Alwafia alibaki na mkewe mmoja. Yule mke wake alikuwa na kifungu chake, make mume hana kitu, akatoa fungu lake, wakawa wanakula mpaka kikamalizika. Ikabidi aende kutafuta vibarua apate kumlisha mume wake. Wakimjua ni mke wa Ayubu, asema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mumewe. Kukaa hakuna kazi. Sasa mume wangu afe njaa. Ilikuwa zamani watu mabinti wa kifalme wananunua mtu mwenye nywele ndefu. Mpaka leo hii inaendelea. Mkimwona mwanamke kavaa wigi refu, zinakuwa gharama mpaka milioni nywele. Ni nywele halisi, si za kutengeneza. Wananunua kwa mwenye nywele ndefu. Unakuta wasanii wote wananunua nywele kwa gharama kubwa. Mpaka leo, tokea siku hizo ilikuwa mtu mwenye nywele ndefu anauza. Na mkewe Saina Ayubu alikuwa mmoja katika wanawake wenye nywele ndefu. Kwa hiyo leo alikuwa anaenda ananyolewa hapa maskini, zinakatwa nywele zake, anafungua, ananua fungu la unga na bamia, anakuja anakula na mume wake. Kesho anaenda kunyolewa huku. Maisha haya ya mtume wa Mungu, subira. Analeta wanakula. Kesho kutwa thamani atakula mpaka lini? Mwisho kichwa chote kimekuwa kipara. Huwezi kuishi kwa thamani hiyo. Hapa Nabii Allah Ayubu kapata fahamu baada ya kuzimia kwake.
Alivyozimia kusimama, anaona ugali wa moto pale mezani, anamuuliza mkewe Rahma, umepata wapi chakula? Umeniambia ushafukuzwa na bosi wako kazini, hakuna kwenda kufanya kazi, na pesa uliokuwa nayo mtaji wako ushakatika, umepata wapi? Akaogopa kusema, akaambia naomba ule, we kula tu nitakueleza. Alikuwa na msimamo, asema wallahi lan adhukta hadha at'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji hata kidogo mpaka unitajie umetoa wapi Rahma. Tusilishane haram kwa sababu ya shida hizi. Akamwambia siwezi kufanya hivyo, niliuza nywele lakini niliwauzia wanawake wenzangu ili upate kupata luqmatul aish, mme wangu. Akazidi kukasirika Nabii Allah Ayub, akasema wallahi nadhartu lirrahmani nadhran, naweka nadhiri kwa Mungu, na aliitekeleza hii nadhiri yake. Naweka nadhiri labda nife, lakini kama Mwenyezi Mungu anatanipa nguvu nikasimama upya, nitakutandika mijeredi 100 kwa kitendo ulichokifanya si cha Kiislamu. Kisha akamwambia alhurra, alhurra tamuta ju'an wala taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana, huria, mwanamke asiokuwa mtumwa anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia thamani ya mwili wake, hawezi kula kupitia kifua chake, haiwezekani. Unauza nywele tule kwa thamani ya mwili wako. Leo umeuza nywele, kesho utauza nini? Na huyu kauza nywele tu. Mwanamke akamwambia, mme wangu kipenzi ya Ayub, kwa nini usimwombe Mungu akakuponya? Angalia tunaishi jalalani kama takataka, angalia hali imekuwa ngumu. Akatoa macho anamtizama mke wake, ambia kam ishna fi raha, wanawake mnasahau mapema nyie. Hebu nitajie miaka mingapi tuliishi katika raha, tunacheka, hatuna jekejeke, hatudai, hatudaiwi, tunadai, tuna kila kitu sisi. Tulipita miaka mingapi hapa? Hebu nikumbushe. Akaambia 80 sana, miaka 80 unajiweza? Miaka 80 sisi tuna wafanyakazi wengi kila upande, mabilionea ndio sisi. Ambia ushasahau mara moja hii. Sasa ichukue taarifa, nasema lan ad'u Allah ta'ala, na mimi sinyanyui dua kumwomba Mungu hata kidogo, siombi hata tatimu 80 sanatan min albala, mpaka ifike miaka 80 katika mtihani huu. Ikishakuwa sawa na ile miaka ya raha, hapo ndo unaweza kidogo mkanyanyua. Lakini hivi sasa tu asubuhi, ufikiri kipindi hicho wanasema hivyo, ufikiri ilikuwa muda gani? Miezi miwili mitatu. Wanawachuoni wanasema 18 sana, ulikuwa ni mwaka wa 18. Mtu yupo kitandani, wewe ushaugua hata miaka 5 wewe. Mwaka wa 18 hana biashara, hauzi, anakula kwa kukopa, mgonjwa analala njaa. Wewe siku mbili tatu, mke unaye, watoto unao, afya unao, umekosa hela ya kula siku mbili tu, wallahi unakufuru, unamchukia mpaka Allah, unakufuru, unakufuru. Ukiambia msalie Mtume, ambia nishasalia sana hizo sala zenyewe hamna chochote, uongo mtupu, unakufuru mpaka usema Mungu ana upendeleo, na wengi tumekufuru. Mara nyingine tunakufuru sababu ya neema. Limkuta kijana mmoja hajaoa, ambia shekhe, mimi nina njaa ya tumbo na njaa ya chini, mimi nasumbuliwa na matamanio, na wakati Mungu ananiona mi dai wake, mi nalingania dini, kweli Mungu anashindwa kunisaidia? Sasa mi nasema aondoshe zake hizo nguvu, sizitaki tena. Kaambia wewe unakufuru wewe. Kuna watu wanaye huyo mke na hawana jambo. Mshukuru Mwenyezi Mungu, sio mwepesi kukufuru. Na Mwenyezi Mungu anaona mbali. Yaani Mwenyezi Mungu mpaka leo umekuja msikitini, kuna watu hawajafunguliwa na hawatafunguliwa mpaka watakufa. So akiwafungulia anawatia motoni, kwa sababu kuna watu wamefungiwa swichi ya maisha. Akifunguliwa maisha tuna wazinifu wa kesho, akifunguliwa maisha tuna walevi wa kesho, akifunguliwa maisha tuna mafisadi, wauaji wa kesho. Ndio maana upelekwi serikalini, wenzio watakuwa viongozi mpaka unakufa. Utagombania kama ni urais, kama ni ubunge, upati.
Na ukigombania unapata janga, kwa sababu pia ukipewa hiyo nafasi utakuwa muuaji, utajisahau. Utajisahau. Kwa hiyo muumini wa kweli, antumina bilqadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ridhika na qadar, waridha bilqalil, ridhika position ambayo Allah kakupa. Mtizame Nabii Allah Ayubu, mwaka wa 18 anaumwa, lakini pale kamera ya Qur'an ikaenda jalalani, ikasetiwa, ikamsikia akisema kilma katika suratu Anbiya, wa Ayuba idh nada rabba. Dunia nzima, hebu nyote msikilizeni Ayubu alivyokuwa akimuita Mola wake jalalani. Anasemaje? Anni massani dhur, anni massani shaitan. Hasad, chuki, uchawi, majanga, mitihani ya kila sampuli ambayo haifai kwa mwanadamu, mimi amenipata ya Rabbi. Anni massani dhur, katika watu waliotahiniwa duniani, mimi ya Rabbi, mimi ya Rabbi, anni massani dhur, nimepatwa na mitihani. Angalia maneno yaliyofuatia, ishfini, anaomba sasa, ya Rabbi niponye. Hakuomba hata ile kusema ishfini, niondoshe, hakuomba tena. Ulama sira anasema ma annana yauman, hakuwahi kuugulia hata siku moja, ile kuugulia tu, ile kathiratul lanin. Wanawachuoni anasema mtu akiumwa hata ile oh, ui, eh, wanasema hiyo yenyewe ni sehemu ya kumshtakia Allah. Khubayb bin Adi alikuwa akiumwa, sahaba wa Mtume, chini ya kitanda chake haja zake zinamtoka. Masahaba wakipita wakimuona wanalia, alafu yeye anacheka, anauliza atabkuna bihali, mnalia kwa sababu ya hali yangu? Mbona hali yangu salama? Yote haya napokea bithiqatin min Allah, Mungu ananipenda. Idha habba Allahu abdan fabtalahu faman radhiya falahu ridha. Hivi ndio Mungu akimpenda mtu humpa mitihani, na atakayeridhika atapata radhi za Mungu. Mimi nataka kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha akasema ya Rabbi la tazalni alayya humma musari'an ala jasadi la tamna'ani bisala wazaka waljihad hatta alqaka. Mungu, hawa si wanalia na mimi nsiachwe kuumwa, nipigwe na homa mwili mzima, lisinzuie kuswali, kufunga, niumwe mpaka siku nakutana na wewe. Sababu huyo aliumwa mpaka siku roho yake ikamtoka. Mitihani ni mapenzi, mafua tu yale Mungu anaku. Iko hadithi ya Mtume, Muislamu hasalimiki mali yake, cheo chake, angalau hata mwiba ukamchoma, pancha kwa watoto, mpaka atakapokutana na Allah, wama alaihi min alkhataya, hana dhambi hata moja. Mara nyingine hakuna mchawi, Mungu anakuona utachomwa wewe, utaangamia wewe. Sasa Mungu anakusafisha mara nyingine kwa njia hii, wewe ndio unakasirika. Ndio maana Mungu naye falahu sukhutu, naye anageuza radhi zake, anakuchukia na anakuachia na mambo yake. Iko hadithi bwana, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake shari anamwachia kheri kutokana na madhambi yake. Yaani wewe unamwasi Mungu, mambo yanazidi kukaa sawa, huswali sawa sawa, mambo yanazidi kupendeza, hata ushtuki. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam wa umli lahum inna kaidi matin. Yani ukiona mambo yanakwenda smooth na hupo katika taa ya Mungu, siku ukiingia kwenye mtego wake utoki. Sasa usinune yo Islamu. Yani ukisema jamani, mimi navujiwa, wallahi kuna wengine anabomokewa. Wewe hujui chakula mchana leo, kuna mwenzio kalala na njaa usiku na watoto, na leo kaamka nayo na anadaiwa kodi na atafukuzwa leo. Stamir, sabran. Subira ni kitu muhimu sana Muislamu. Subira ndio maisha, ndiyo maisha, uwe mvumilivu. Tumalize khutba. Nabii Allah Ayub hakuugulia, akasema wa anta arhamur rahimin, Mungu wewe wenye huruma, wewe ndio unajua cha kufanya. Mke wake kaenda huku. Nabii Allah Ayub baada ya kuyasema maneno hayo, Mungu akasema basi imetosha. Akamtuma Jibril, akampa dawa kutoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, wallahi kutoka Saidaliyatur Rahman, kutoka katika famasi ya Mungu, ambia mpelekee dawa.
Urqudh birijlik, gonga mguu wako chini Ayub. Akapiga mguu, pakatoka maji maji. Haya maji akaambiwa Ayub, wajaalna min almai kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Mungu akitaka kukupa hakutumii barua, akitaka kukuponyesha hakutumii daktari, kadari zake tumia maji. Umeoza wewe, kunywa kuondosha cha batini, na mengine koga sasa hivi kuondosha cha dhahir. Akachukua maji akanywa, akaoga pale pale, kakiacha kitanda Ayub. Akasimama pembeni, karudi umri ule ule miaka 80 ya raha, akawa amevaa amependeza, hana hata madonda, kucha zimerudi mpya. Maskini Sayyida Rahma kaenda kutafuta cha kutafuta, anarudi anakuta kitanda kimebakia alama alama tu, anamuona kaka pembeni kasimama, kisha msahau, hakujua ni mumewe. Ambia, ya Abdullah, hal raaita nabiyallahi Ayuba hahuna? Kaka, hujamuona nabii wa Mungu hapa? Naye anamfanyia mzaha, ambia dada, ukimuona utamjua. Maskini analia, ambia huwa zauji, ni mume wangu mimi. Au mbwa mwitu amekula maskini mwili wake. Anamuona analia, ambia ana Ayuba shafani Allah, mimi ndo Ayubu, Mungu kanipa shifa. Allailu mahma tala fala budda min tului alfajr, usiku hata uwe mrefu vipi kutakucha, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja. Inna ma'al usri yusra. Wadhkur abdana Ayuba, Mungu anasema mkumbukeni Ayub. Katika ngome za subira hatujawahi kupata sabran katika ngome za subira kama huyu Ayub. Inna wajanna, asema ni'mal abdu, ni mja bora. Innahu awwab, katika wacha Mungu ni yeye. Mungu kamsifu kwa subira yake. Wa atainahu ahla, ukijua mwenye subira yuko pamoja na Mungu. Baada ya hapo Mungu alimpa nini? Si alipoteza watoto 14 akapewa watoto 27, mke yule yule. Kisha baada ya hapo akapewa mali mpya, akapewa umri mpya, na mke wake akatengenezwa akawa mzuri zaidi. Kisha zile bakora zake 80 alizotaka kumpiga mke wake kutekeleza nadhiri yake, akafunga tu vijiti 80, kisha akamrushia mke wake, nadhiri ishapita. Wakaendelea na raha. Kwa hiyo kuwa na subira, inna Allaha ma'a sabirin. Subira ni tatu, siongezi tena. Subira ya mwanzo, kufunga breki kuyaendea maasi. Akipita mwanamke usimtizame, ukimtizama si halali yako, huna subira, huko pamoja na Mungu. Ukienda kuzini huna subira, huko pamoja na Mungu. Subira ya mwanzo kufunga breki katika madhambi. Kama kuna vijidhambi vinakutesa brother, bado huna subira. Subira ya pili, fi taati llah, katika kumtii Mungu. Kuna watu hawasali mpaka apate pesa, pesa zikimuishia anaondoka zake, hasali tena. Wakati wote unacho swali, toa. Hii ni sehemu ya subira. Na subira ya mwisho, intidhari alfaraj, ni kusubiri faraja wakati wa matatizo. Hivi sasa una madeni, hivi sasa unadaiwa kila upande, umehangaika hizo dua, umesikia kina Sheikh Uthman umetaja baadhi ya adhkari, umesoma mpaka kichwa kinakuuma, lakini mbona mambo hayawi? Na unasikia mwingine anasema mimi nilivyofanya mara moja tu nimepata. Wewe bado kuwa na subira, wala usitetereke. Tamasak, ightanim, simama hapo hapo, wallahi Mungu atakupa. Tunamwomba Mungu atujalie minas sabirina alqiyaa asiyaa awliya Allah. Wa qala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الصابرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله عز وجل أكبر وأقم الصلاة.